Yaani nimepitia makala fulani nikaona ya kwamba kuna mtandao wa siri ambao unaitwa human cloning. Hivi inaweza kuwa ni kweli ya kwamba tunaweza kuwa na kopi yangu, yani mi nikiwa hapa baba mdogo toka mashariki ya mbali, lakini kuna mwingine tu ambaye ni kopi yangu. Wanasema ya kwamba wale ambao wanaendesha hizi shughuli ni kwamba ni katika mataifa ambayo yana nguvu za kimamlaka za utawala za madaraka yani. Kwa hivyo labda kama ulifanyika kama mpinzani, wanakupoteza wewe, alafu kisha wanaleta kopi yako. Hii kopi yako ambayo inakuja ina tabia zako, kwa sababu wanatumia DNA yako na baadhi ya kumbukumbu zako, lakini ule upinzani tu ndio ambao unapotea, ambao labda unapotezwa. Kwa hivyo wakati ambapo ule mtu umepotea, ile kopi yako ndio inakuja ambao wanakubaliana nao. Wale ambao wanaamini nadharia hizi ndio wanasema kwamba ni kitu ambacho kinafanyika. Kwa hivyo nilikuwa najaribu kuwazia kama kwa kweli inaweza fanyika kwamba pasi kuwe na mtu ambaye ni kopi yangu tu anaweza fanya vitu ambavyo mimi nafanya, tunaweza rahisisha kazi ndio, lakini pia uhalifu unaweza ongezeka kwa sababu ya kupoteza watu na kuleta kopi zao. Lakini sasa nilikuwa najaribu pia kufikiria manufaa yake. Je, zile familia ambazo labda watoto ama wana matatizo ya uzazi, hawezi labda mwanamke hawezi jifungua ama yule mwanaume ana matatizo yake pia pale, kwa hivyo hawezi pata mtoto. Kuunda hawa watoto kwa mahabara kunaweza saidia familia kama hizi ya kwamba sasa tunapata mtoto DNA ni zile tu za hii familia, lakini ni mtoto ambaye ameundiwa kwenye mahabara. Sasa tatizo ambalo pia watu ambao wanapinga nadharia hizi ambazo zinahusiana na human cloning wanasema ya kwamba kila kitu ambacho kimetengenezwa na ama kwa mikono ya binadamu lazima kiwe na dosari. Kwa hivyo ikiwa tunajaribu kumuumba mtu ama kumuunda mtu, wafikiri siku moja ghadhabu ya Mungu haitatushukia kwa sababu ni yeye muumba? Ama kwa kweli hii ni nadharia tu, ni kitu ambacho kiko, ama tuachane na overthink. Ni Tiba mdogo toka mashariki ya mbali. Sasa.